Karibu Simulizi Mix Channel, bofya na kusubscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Sehemu ya 11. Shida zipo za aina nyingi. Unaweza kuzivumilia kama una moyo wa ujasiri na msimamo thabiti katika kupambana nazo. La sivyo, zitakupelekea katika kutenda maovu nje na ndani ya jamii yako. Mpendwa, muombe Muumba wako akutie nguvu, hekima na ujasiri ili uweze kupambana na changamoto za maisha. Nami ninaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunukiwa moyo wenye subira. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modoti ama ModelTiffa. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla hatujaendelea na sehemu yetu ya 11, tujikumbushie sehemu ya 10 tulipoishia. Sehemu ya 10 tumeona Adela akiwa akapelekwa kwenye kazi ya ukahaba. Adela hakutarajia na hakuwaza maishani mwake kufanya kazi kama ile. Hivyo alichukizwa sana na kitendo kile. Je, nini kitaendelea katika hiyo biashara yake ya ukahaba? Kujua yote haya, ungana na mimi Modoti ama ModelTiffa katika sehemu ya 11 kujua nini kiliendelea. Adela akimsimulia Alex. Baada ya mimi kupakwa puani yale maungaunga, nilianza kulegea huku nikihisi usingizi mzito sana. Kila kiungo kilikuwa kizito, sikuweza hata kufurukuta. Nilitulia tuli mithili ya maji yawapo ndani ya ndoo. Sikuelewa chochote kilichoendelea duniani. Nilikuja kushtuka kutoka kwenye usingizi ule mzito, nikajikuta nipo chumbani, huku kigauni changu kikiwa kimetupwa mbali pamoja na nguo yangu ya ndani. Nilijikagua, nikagundua yule jamaa ameniingilia, huku nikiona kondomu mbili zimetumika zikiwa zimetupwa pale chini. Nilichukia sana huku nikizidi kumlaani rafiki yangu yule. Huku nikiwa na uchovu mwingi mwilini, nilisimama na kuziokota nguo zangu, kisha nikavaa ili nianze kuondoka chumbani mule, huku nikiwaza nitatokaje na kivazi kama kile kisichofaa kutazamwa na watu wa rika zote, wazee, vijana na watoto. Nilichungulia ili nione mandhari ya nje ya nyumba ile, nijue nitatokaje pale. Mama yangu, nilisema kwa mshtuko, kwa maana pale nje kulikuwa na watu wengi mno wakiwa na pilika pilika zao, huku wengine wakinywa maji na wengine wakicheza michezo ya pool table. Ilikuwa ni baa ambayo pia ilitoa huduma ya kulala wageni. Ilijengwa eneo la wazi sana ambapo kulikuwa na watu wengi sana. Hali hiyo ilinitisha nisijue nitoke vipi mule ndani. Nikatamani hata ningekuwa na mwana mazingaombwe, ningejibadili niwe upepo, nitoke kiurahisi tu. Nikasimama mlangoni huku nikipanga nini cha kufanya. Kidogo nikamwona mhudumu mmoja wa kiume akipita karibu na niliposimama. "Halo kaka," nilimsemesha naye akasimama. "Nikusaidie nini dadangu?" alisema yule mhudumu. "Naomba uniitie usafiri," nikasema. "Sawa dada," alijibu huku akiondoka kuelekea nje. Niliendelea kumsubiri hadi aliporudi. "Tayari dada, boda ipo hapo nje." "He, we kaka, tapandaje bodaboda na hiki kivazi? Kaite bajaji bana," nilimwambia. Kwa kuwa mteja ni mfalme, yule kaka kimya kimya akaenda kuita bajaji. Alipoita alinipa ishara nimfuate nje. Nilitoka huku nikijiziba mgongoni kwa yule mhudumu hadi kwenye bajaji. Nikawa nasikia huko nyuma watu wakinizomea zomea. Haraka nikaingia kwenye bajaji na safari ikaanza. Haikuwa mbali, mita chache tukafika sehemu ninapoishi na rafiki yangu. Kwa kuwa sikuwa na pesa yoyote mfukoni wala mkononi, nikamwomba dereva wa bajaji anisubiri nifuate pesa ndani. Nilipoingia, nilimkuta rafiki yangu akiwa biza na chati na simu yake. Bila shaka alikuwa akichati na mteja wake. "Una chati chati na nani? Kamlipe mtu wa bajaji hapo nje," nilimwambia huku nikivua nguo.
Akatoka kwenda kumlipa yule dereva wa bajaji, huku nami nikaingia bafuni kuoga. Nilipokuwa naoga, nilikuwa naona kama sitakati. Niliona kama vile nimepata shombo fulani iliyonizidishia chuki kwa wanaume. Kila nilipokuwa nikikumbuka, nilifumba macho huku nikikaza meno kwa hasira. Nilisahau kabisa kama nipo bafuni mule, nikaona kama nipo kwenye ulimwengu wa shetani ambapo kulikuwa na kila aina ya uovu. He, mwenzetu, kuoga gani huko masaa 10? Nilishtuka baada ya kusikia sauti ile ya rafiki yangu. Nikajishangaa nipo humo kutafuta nini? Nikakumbuka kumbe nilikuwa naoga, nikapitiwa na mawazo. Nilirejea chumbani huku nimenuna sana. Bado nilikuwa na hasira sana. Mwenzetu, kuliko ni kununa, alisema rafiki yangu. Ulichonifanyia jana waona ni jambo zuri eh? Kama hukutaka kunitafutia kazi, si ungesema, wala nisingekuja kuishi hapa kwako. Niliongea nikiwa nimefura kwa hasira. Kazi gani ambayo ningekutafutia wewe angali mimi mwenyewe na elimu yangu ya form 6 nimekosa, pamoja na kuwa na vyeti kibao vinavyoniongezea uchafu tu ndani, alisema rafiki yule. Kama ulishindwa kuipata kazi ya maana, ungeniambia kuliko kuniuza mwili wangu. Siwezi biashara ya kujiuza, siwezi, siwezi Tunu, nilisema kwa kufoka. Tulia Adela nikwambie, alisema rafiki yangu huyo aitwaye Tunu. Uniambie nini sasa Tunu? Huna cha kuniambia. Umeniuza kwa mwanaume ambaye amenilewesha madawa, amenichezea na kisha kunikimbia, nilisema huku machozi yakinishuka kwa kasi. Usilie mrembo, hiyo ilikuwa ni karibu mteja, alisema Tunu kwa dharau. Na kuchukia, wewe ni mtu mbaya sana Tunu, nilisema. Unanichukia kwa kukutoa kule sokoni, kukusaidia, kukuleta hapa, unakula na kulala pazuri. Hivi kwa akili yako unajua nimepata vipi vitu vyote hivi? Angalia hilo sofa, angalia hiyo TV, hapo na hicho kitanda unacholala, sabufa hilo unalosikilizia mziki, alisema Tunu. Ni wewe Tunu, mimi siwezi kujiuza, siwezi kufanya biashara haramu kabisa, niliendelea kuongea. Huwezi mara ngapi wakati tayari ushaanza, alisema Tunu. Siwezi kurudia tena upuuzi wenu Tunu, nilizidi kulalamika. Siwezi kulazimishwa na mtu kufanya biashara isiyo na maana. Bwana, kelele sitaki. Sawa, ni kazi ya haramu tena ya wapuuzi. Simama nikurudishe kule kule sokoni ulikotoka ukaendelee na kazi yako ya kushangaa shangaa, mjinga wewe, alisema Tunu huku akiwa na hasira. Kwa hiyo unanifukuza Tunu? Nilisema huku nikiwa na hofu moyoni, kwa maana sikuwa na makazi. Kusema nitakwenda. Sikufukuzi, ila nenda tu huko, huenda kuna kazi ya maana itakayokufaa, itakayokulisha ukashiba na kukuvisha ukapendeza, akanijibu Tunu. Jamani Tunu, nilisema kwa masikitiko. Hamna cha jamani wala cha nini, rudi kwako. Mtu nimekuokota soko, mjinga wewe. Upo peku, uso chwe kama chizi, unazulula tu macho kodo huku na kule kama mbokoko unatafuta mfupa jalalani, alitoa neno Tunu huku akiendelea kusema maneno mengi. Nimekuleta hapa, umejua kuoga, huku ukipiga mbwembwe kwa shida ya chakula changu ninachokitafuta kwa kazi hii hii. Unalala kwenye godoro la kunisanisa huku ukikoroma kama dume la kondoo. Sasa hivi unaniletea matusi. Eti mimi mpuuzi. Shenzi wewe. Hapo hujui siku utalala wapi, utakula nini. Umekalia kukoroma tu kusiko na mpango. Eti wanichamba mimi. Unaleta nyodo kwa bosi wako? Hey, utashiba hewa bibie. Sasa sikia show. Huwezi kuishi bila kazi. Utakula nini? Utalala wapi? Utavaa nini? Nakupa masaa 3 tu. Jifikirie uchague moja. Kazi au kama huwezi, tafuta pa kwenda. Ukikosa, rudi soko, mjinga wewe, utakula na kulala jalalani. Itaendelea. Ni shida juu ya shida kwa Adela.
Je, Adela atachagua kipi? Atachagua kuuza mwili wake au atarudi kule alikotoka jalalani? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.